Katika kuongeza uzalishaji wa mazao ya ufuta na alizeti, Chama Kikuu cha Ushirika cha Runali kinachohudumia wakulima wa wilaya za Liwale, Nachingwea na Ruangwa hii leo kimegawa jumla ya tani 6 za mazao hayo ili kuongeza uzalishaji kwa wakulima wake. Hata hivyo, miongoni mwa malengo makuu ya kugawa mbegu hizo ni kulisha kiwanda kilichojengwa na chama hicho kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100 ambacho kina mahitaji ya tani 9 kwa siku na kwa sasa kina mahitaji makubwa zaidi ya malighafi. Muhammad Nyaulingo anaeleza zaidi.
Kufungwa kwa kiwanda hiki kidogo cha kukamua mafuta ya alizeti, ufuta sanjari na karanga ni kufuatia changamoto ambayo imekuwa ikilikumba taifa kwa kipindi kirefu, swala zima la upungufu wa mafuta, jambo ambalo limekuwa likileta malalamiko mengi kwa wananchi wake. Hivyo chama kikuu kimeamua kufunga kiwanda hiki kidogo, ambapo sasa mali ghafi zote zitakuwa zinazalishwa na wakulima, na hapa kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 100.
Kwa hiyo tumeona tupande kiwanda kidogo cha kukamua hizo mbegu za mafuta kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mafuta nchini. Sisi kama Runali, kama mnavyoona, tuna mtambo mdogo wa kukamua mafuta, lakini mtambo huu una uwezo wa kukamua takribani kilo 9,000 kwa siku moja, namaanisha tani 9. Kwa hiyo kwa wakulima waliozungukwa wilaya zetu tatu, Ruangwa Nachingwea na Liwale, kwa upandaji huu wa mashine aidha kwa uwekezaji huu, basi ningeomba tutumie fursa hii kwa ajili ya kuweka thamani ya mazao yetu ambayo tunalima.
Chama kikuu cha Runali kimeendelea kuongeza chachu kwa wananchi kulima mazao haya ambayo yanakamuliwa hapa, na sasa wameanza kugawa mbegu za alizeti pamoja na ufuta.
Na kikubwa ambacho tulizingatia kwenye kugawa hizi mbegu, kwanza tuliangalia maeneo yale ambayo yanazalisha kwa wingi ufuta. Ila pia mwaka huu tuna changamoto kidogo ya mvua. Kuna wakulima ambao walilima mazao yamechukuliwa na maji, yamezolewa na maji. Kwa hiyo pia tutagawa pia kwenye yale maeneo ambayo ya mazao yamezolewa na maji, lakini pia tutagawa maeneo yale ambayo yameathiriwa sana na tembo.
Mara nyingi tunakuwa na upungufu wa mafuta ya kula, tutumie fursa hiyo. Lakini pamoja na nyie Runali, mnacho kiwanda hapa tulikizindua miezi michache iliyopita. Tutumie fursa hiyo ya kiwanda hiki ili kuongeza thamani ya kile ambacho tutakuja kukivuna.
Je, wakulima wanasema nini kuhusiana na uwekezaji huu?
Ila kwa saizi mimi naomba watu tuamuke kwenye kilimo cha ufuta na alizeti. Yaani kama mimi mmoja wapo saizi nimeamua kulima ufuta na alizeti. Hizi zao la korosho nalo linanipa changamoto zaidi, tofauti na haya mambo mengine.
Lakini sasa hivi hata sisi tutakuwa tumepata chachu ya kulima zao hili, ufuta, alizeti, karanga.
Ila kulingana na miaka hii michache iliyopita hapa, inaonyesha sasa hivi zao la ufuta ni lina tija kubwa sana kuliko la korosho, lakini kwa mkulima.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.